Wakati hii jamaa anasema ati ongeza ushuru, naongeza ushuru, lakini yote inaingia toka mfuko ya watu. Hii nyungu inavuja. Kwa hivyo hata ukiongeza ushuru mara ngapi, hakuna chochote ambayo itafanyika. Ushuru sasa imekuwa mingi zaidi. Tulikuwa tunasema ati punda imechoka, nasema sasa punda imeanguka. Si punda sasa imeanguka, mzigo imekuwa mzito sana, punda sasa imeanguka. Sasa mnajua nyinyi mlikuwa kwa barabara, Wakenya wengi walikuwa kwa barabara, tukasema tuzungumze, tukaweka ile kamati ya NADCO, Kalonzo akawa kiongozi wetu kule, wakazungumza. Sisi kama Azimio tulikuwa na maneno manne muhimu: mambo ya ukaguzi ya ile nyungu sava pale ambayo kura iliingia ifunguliwe, ionekane, ikaguliwe. Pili, tulisema tunataka mambo ya IEBC, hii halmashauri ya uchaguzi, tushirikishwe tukiunda upya. Tatu, tulisema wawache mambo ya kuingilia kwa vyama vyetu ya Azimio. Manake Azimio ndio ilikuwa ni chama kubwa zaidi, muungano kubwa katika uchaguzi. Tulipata viti 175 kwenye bunge la chini, wao walipata 163. Kwa hivyo majority coalition ni Azimio, lakini wakaanza kununua vyama vyetu, wanaruka wanaenda ng'ambo ile ingine, ng'ambo ile ingine.